Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillah wathanau lillah wala haula wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Chief Kadhi wetu Sheikh Kisusu Mvumbo wa Mwagonga, asante sana kwa nasaha nzuri ulizozielekeza kwa kina mama, kwani tunafahamu kuwa palipo na mafanikio ya mwanaume basi nyuma yake kuna mwanamke, na palipo na mafanikio ya mwanamke pia vile vile tunasema mbele yake yuko mwanaume. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa JUWAKITA, dada yetu Ukhti Habiba Sekinyuku, waheshimiwa makamu wote wenye viti dini na utawala, Mheshimiwa katibu wetu wa JUWAKITA, dada yetu Bi Kudra, ndugu yetu Ustadhi Hariri, mkurugenzi wa Madaris jijini Tanga, ambaye tunaye hapa Dodoma kwa muda sasa, na ndugu yetu Imam Shafi yupo hapa. Wenye viti wote wa JUWAKITA wilaya zote mliohudhuria, makatibu mliohudhuria, lakini pasi na kumsahau MC wetu ambaye ametuongoza vizuri, dada yetu hapa Bi Zamaradi. Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah. Nirudie tena kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza nitoe shukurani za dhati kufanyia kazi ile kauli mbiu yetu ya kibaraza ambayo muasisi wake ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Jitambue wewe ni nani, badilika. Kama ulikuwa unakuelekea siko, anza kuelekea kuliko kuwa ndiko. Acha mazoea, kama ulikuwa umezoea kufanya yale sio, sasa acha, fanya ambayo ndio. Hiyo ndio kauli mbiu na slogan yetu tunaitumia sana kama wanabaraza, na nitaomba na nitapenda tuendelee kusimamia slogan hiyo. Miongoni mwa dalili za kuwa mmejitambua, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUWAKITA, ni kuona kwamba toka mteuliwe hamkufanya kikao. Naamini ni kweli, na uteuzi wenu ulikuwa sio muda mrefu, lakini mara tu baada na ya kuteuliwa, mmeteuliwa tukiwa tupo katika jambo la maulidi ya kimkakati ya kitaifa. Kwa hiyo pale kulikuwa tena hakuna nafasi ya kusema sasa tutakumbuka kukaa tuitishe kikao, na mnajua namna maulidi ya kitaifa jinsi ilivyokuwa very strong. Kwa hiyo hatukupata nafasi kabisa, lakini matokeo yenu baada ya uteuzi tumeyaona ni mazuri, namna mlivyo, na ni kipimo kikubwa kwa kweli. Mlikuwa mnastahiki pongezi kwa sababu mmeteuliwa kwenye shughuli, na namna mlivyoteuliwa kwenye shughuli mmeifanya shughuli haki ya kuifanya, na nyote mnashuhudia maulidi ya kitaifa ambayo ilofanyika mkoani Dodoma, makao makuu ya serikali, haikuwahi kufanyika kwa namna ilivyofanyika Dodoma. Na kama kuna yoyote ana kumbukumbu na taswira anaweza akazivuta katika akili yake, aangalie kuna maulidi gani iliyofanyika katika ubora wa kiwango katika maulidi zote zilizotangulia zikaifikia maulidi ya kitaifa ya Dodoma. Namna umma ulivyojaa, namna hata hapa mahala Gaddafi palipofurika, mpaka nakumbuka siku zile usiku Watu wamejaa Gaddafi, watu wamejaa uwanjani. Kwa hiyo ikabidi nimwambie imamu, zima taa za msikiti zote, watu warudi uwanjani. Kwa sababu kama tunasoma maulidi pande mbili, na mnaona mafuriko yaliyokuwepo uwanjani ni makubwa ya kukata na shoka. Jukwaa kuu lile lilijaa lote na lilojaa watu wazima wenye maarifa yao, lakini chini mlivyomwagika uwanja wote. Lakini siku ya pili ilikuwa ndio siku tena ya kipekee ya aina yake. Ule ukumbi unaojaa watu zaidi ya 3,000 ulifurika mpaka nje wa Jakaya Mrisho Kikwete, Jakaya Kikwete. Kwa hiyo mliona nyinyi wenyewe, haya ni mafanikio ambayo alhamdulillah, namna mkoa wa Dodoma tunavyozidi kwenda mbele. Maana tulikuwa sisi tuna mambo mawili, tumeletewa kwetu matukio ya kihistoria mawili. Tukio la ijtimaa ambalo lilikuwa la mwanzo na limefanyika ndani ya msikiti huu wa Gaddafi. Watu walivyojaa hapa mpaka ikafika mahala sasa miundombinu inaleta shida. Tumeunguza pampu za maji ya visima hapa na nini, ikabidi tena tuchimbe mifereji mingine kwa ajili ya kuunganisha kule jiji. Umma ulikuwa ni mkubwa sana. Ijtimaa wakaondoka wote, tukajua pengine hawa watu wa ijtimaa ndio watakuwa wa ijtimaa waliondoka, waliobakia labda pengine 10 tu. Waliokuja kwenye maulidi wakafurika zaidi. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili, wiki moja watu wamepokelewa ijtimaa, shughuli za ijtimaa zinaendelea. Kumalizika ijtimaa, wiki ya pili tena nyingine, wiki nzima wageni wa maulidi wanakula, wanalala, wana nini, wana nini mpaka tulipokwenda. Kwa hiyo sekta zote, mahala kama kuna mahala palitokea dosari, tuseme alkamalu lillah. Lakini upande wa chakula ulikamilika, upande wa mapokezi ya wageni ulikamilika. Manake mpaka ofisi yangu mimi ukiingia leo bado inanukia harufu ya chakula, haijatoka. Wageni wote kulikuwa kunaliwa kule, kuligeuka restaurant. Lakini nishukuru, mliona katika maandalizi yetu, katika vikao vya mpango kazi, katika kuandaa maulidi ya kimkakati, wanajuakita mlishuhudia namna mikoa mingine katika ile mikoa mitano, kila mkoa utakaosimama unatoa pongezi kupongeza BAKWATA mkoa. Nampongeza Sheikh wa mkoa wa Dodoma, sisi tumekuja kusoma. Mpaka wengine wakisema tunawapongeza mkoa wa Dodoma, sisi tumekuja kusoma na sisi tutakwenda kuzionyesha JUWAKITA zetu ziishi hivi. Ni mashahidi, si kwamba nasema haya maneno, mlikuwepo. Waliohudhuria, waliobahatika kuhudhuria walikuwepo na wamesikia maneno haya. Mmemsikia Sheikh wa mkoa wa Morogoro, Sheikh Taha Kilango. Mmemsikia Sheikh Muhammad Kadidi, Sheikh wa mkoa wa Manyara. Mmewasikia katibu wa Iringa namna alivyokuwa anazungumzia kuhusiana na JUWAKITA na JUVIKIBA. Mmemsikia mwenyewe katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma akiupongeza mkoa wa Dodoma, akizipongeza JUWAKITA na JUVIKIBA, na hata ilifika mahala mkabaki naye kikao kama JUWAKITA na JUVIKIBA. Hakuweza kuvumilia namna ya kuwapongeza. Kwa naamini ile ile slogan yetu ya Mheshimiwa kiongozi wetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yajitambue, badilika, inafanya mazoea. Sasa tusiishi tu kwamba mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Tusione sasa alhamdulillah tubweteke. Tuzidi zaidi na zaidi. Tufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala si kwa ajili ya hizi sifa tunazopewa. Tufanye kazi kwamba ni agizo la Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Muhammad, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sema ewe Nabii Muhammad, kuambia watu wako fanyeni kazi kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume. Mkifanya kazi, kazi inapoonekana nzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona na atakulipeni jazaa al-awfa, malipo stahiki. Lakini Mtume Muhammad ataona kweli mnafanya kazi, lakini waumini watashuhudia. Mwenye macho aambiwe, ona bwana, kama hataki kushuhudia kuona ni mpasito na staki haina dawa, utampa dawa gani mtu atake? Si tufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Na tulisema tukaita maulidi ya kimkakati Na kweli mkakati, kuna wengine nilisoma comment au article fulani, tuliambiwa maulidi, kuna mtu aliandika andika maneno yake, hii tumezoea sasa, kapingwa mtume nitakuwa mimi? Mimi nani? Au utakuwa wewe nani? Tuliambiwa maulidi ya kimkakati, hakuna mkakati wowote. Sasa tukuonyeshe mkakati nani umekuja kutuuliza? Au sisi tunafanya kazi kwa ajili yako? Mkakati hamuoni? Juzi Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amepita hapa. Alikuwa katibu mkuu, alikuwa mjumbe baraza la ulama Sheikh Ali Khamisi Ngeruko alikuwepo hapa. Alikuwepo Sheikh Musa Hemedi katibu wa Mufti. Ulikuwa ugeni zaidi ya watu 10. Sheikh Khamisi Mataka mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa. Walistajabu maendeleo makubwa waliyokuta, mradi wa billions of money huo hapo, na nyinyi mnauona, mnashuhudia, hamjaingia tu. Sasa unataka maendeleo gani? Turuke na ungo mbinguni? Sisi tumeelewana vizuri? Lakini tumefanya kweli maulidi ya kimkakati. Mkitoka hapa zungukeni nyuma, angalieni mabweni ya kisasa. Hata hizi shule zenu pia hawana mabweni kama haya za Kamkamiesi, no. Umeeleweka vizuri? Ni mabweni ya kisasa, angalieni. Lakini hayo si kwa ajili ya nini? Wanafunzi wetu wa madrasa wa Mahad Darul Maarif tumeona waishi mahala palipokuwa pazuri, mahala panapostahiki. Isionekane mwanafunzi anayesoma maneno ya Mungu na Mtume Muhammad ndio anatakiwa awe duni kila kitu, maisha duni, kula duni, kulala kama anapolala chokora. Sio hivyo. Sisi tunataka kuwa mfano wa kuigwa. Sisi tukimbie, wengine wajikongoje, watufuate nyuma. Na ndio maana tumeonyesha mfano. Dodoma ni makao makuu. Na hii sera ya kuistawisha Dodoma kimaendeleo nilianza toka Ramadhani ya mwaka juzi. Tukasema kuhamia Dodoma makao makuu ya nchi iwe kwetu sisi ni kigezo. Kwa nini? Kwa sababu isionekane makao makuu ni majengo ya serikali tu na mawizara. Makao makuu iwe hata kwa upande wa nyumba za dini, misikiti ibadilishwe, itoke katika yale magofu ya misikiti, tofari zile za biskuti, tubadilishe misikiti yetu. Na misikiti ambayo imechoka ina hali mbaya, tuhakikishe tunairipea, inarudi katika hali iliyokuwa salama, ili endane na hadhi na heshima ya makao makuu. Watakuja watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja Dodoma, tutake tusitake. Wapi watakuja kuswali? Wanatakiwa kija kuswali waangalie mahala wanapoposwalisha pazuri, sehemu nzuri, kusafi, kunaendana na hadhi ya makao makuu. Na ninashukuru alhamdulillah, hapa Dodoma jiji wameitikia wengi. Tuna Masjid Mukaddamu inajenga ghorofa sasa hivi pale, msikiti wa ghorofa huko Chang'ombe. Lakini hapa tulianza kufanya repair, tukarudisha msikiti wetu umekaa vizuri, na mmeona miradi mingine. Lakini achilia mbali hivyo, misikiti mingine Chamwino Alhuda pale kulikuwa kuna msikiti ambao unataka kusujudu, wamevunja baada ya kusikia vile, tukawapa miongozo, wametafuta wafadhili, msikiti umetengenezwa mzuri. Nenda njia ya kwenda Bahi Road, Bahi, kuna msikiti wa Kizota pale, ulikuwa msikiti wa matofali ya umewekwa vizuri. Kondoa msikiti wetu ule wa wilaya uko vizuri, ambao ulikuwa umechoka huwezi kuingia. Lakini yote ni kampeni kuistawisha Dodoma kuendana na hadhi ya makao makuu. Na alhamdulillah maahidi madrasa tunazo za kutosha zenye mabweni na madarasa kama shule. Kwa hiyo imefika kidogo sasa Dodoma inafanana na Tanga Tanga sasa. Unajua Tanga ukiangalia vile vyuo unajua vyuo vikuu vile. Vitu ambavyo vilikuwa vipo. Kwa hiyo na nyinyi kina mama hakikisheni haya mnasimamia vizuri, mnaboresha sekta zenu, mnatembelea madarisi zile za kina mama, mnawahamasisha, mnawapa mikakati, mipango kazi, wafanyie kazi. Hili jambo la kina mama liko katika sekta yenu nyinyi, na ndio maana mmeitwa JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Lakini mmeshuhudia sifa nyingi mnazopewa na mwenyekiti wa taifa, ndugu yetu Mama Shamim Khani. Hawezi kukaa dakika mbili bila kuitaja Dodoma. Ni mazuri mnayoyafanya. Sasa mimi ningekuombeni tu kwa kumalizia, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, yani dini nyote, na wala msifarikiane.
Muwe wamoja. Kutofautiana kupo na msigombane kwenye kutofautiana. Mimi nina rai yangu, naona rai yako, na kila mmoja anaiona rai yake nzuri kuliko mwingine. Hizi ni rai, hata maimamu wametofautiana, lakini kufarakana, yuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anampa mgongo huyu na huyu anampa mgongo huyu, hata kusalimiana msalimiana, hiyo sio dini. Una rai mwambie mwenzio, una ushauri mwambie mwenzio, na si lazima mng'ang'anie achukue. Pengine ushauri wako mbovu. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigombane, mutafeli na nguvu ya umoja mliokuwa nayo itatoweka. Kama watu kufarakana, kugombana, hamwezi mkafanya maendeleo. Hamwezi kufanya maendeleo bila maana mpaka mmefika mahala mmekaa hivi, si mnaelewana? Mngekuwa muelewana, mnadhani leo kungekuwa na kikao? Hakuna kikao. Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, naamini wewe ni mtu Mungu kakupa hekima, kakupa busara. Tumia hekima na busara zako alizokupa Mungu, uhakikishe unaunganisha wanaJUWAKITA bila kumbagua yoyote na bila kumdhulumu yoyote. Wote ni wa kwako. Sisi katika baraza tunajua, yani leo unaweza ukawa katika baraza upo, lakini una mtu kabisa unamjua huyu hakutaki, huyu hakupendi, lakini mimi nampenda. Umeeleka vizuri eh? Inafika mpaka ile sumu yake inafanya nini? Tusiishi ndani ya sistimu ya kiutawala kwa visasi. Hatuwezi tukafanikiwa. Tubebane, tueleweshane, tubembelezane na wala tusiadhibiane. Alkamalu lillah. Sote tuna makosa. Mimi mnaoniona nimesimama hapa, pengine mimi na mwenyewe mnaona makosa yangu mimi siyajui. Umeeleka vizuri? Siku zote anayecheza uwanjani hakosei, eh? Ila anayekuwa anashuhudia, pale bwana angempiga kanzu yule. Umeeleka vizuri eh? Wanaotizama mpira nje wanaona makosa kuliko wanaofanya nini? Tukubali kurekebishwa, tukubalini kupewa ushauri katika jumuiya zetu hizi tunazoziongoza, lakini tufanyeni kazi kwa moyo mmoja. Tumegawa idara zipo, na kila mmoja afanye kazi kwa mujibu wa idara yake. Pengine mnaweza mkaona nyingine haipo katika rasimu kwamba mwenyekiti sijui makamu mwenyekiti utawala sijui kuna makamu mwenyekiti dini, kwa sababu hiyo nani yenu pia bado haiko rasmi. Kwa tunapenda kama mtakapoanza mchakato huko wafanyie kazi haya, yatakuwa imekaa vizuri. Na JUWAKITA tayari katiba mama ni katiba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambayo inaeleza kuna mahakama ya kadhi, kuna jumuiya ya wanawake wa Kiislamu, kuna jumuiya ya vijana JUVIKIBA, vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo mwenyekiti, fanya kazi kwa mujibu kasimu madaraka, kwa mujibu wa taratibu zenu za kiidara. Kila mmoja mpe haki yake katika idara yake. Idara ya uchumi ashughulike na mambo ya uchumi, idara ya afya ashughulike na mambo ya afya, idara sijui ya dini ashughulike na mambo ya dini. Wewe unatakiwa umuulize yeye. Akiwa na jambo anakuja, shekhe, hili limekaaje? Naangalia hili hivi na hivi na hivi, kitabu fulani kinasema hivi, lakini ndio, lakini kuna kauli inasema hivi. Anatengeneza, akienda kufyatua hukumu zake kule, wala siandiki shekhe wa mkoa akasema hivi, na mwachia akafanye yeye, kwa sababu ndio idara yake na anatambulika kikatiba. Kwa tugawane majukumu ya kiuongozi. Na ndio maana mimi mwenyekiti ningekuteua wewe tu na katibu, afu nikakuacheni, afu nyinyi mwenyewe mmalize. Nikasema kwa sababu nyinyi wageni, ngoja nikusaidieni kuweka idara hizo, haya chukueni. Lakini lingine nakupa meno. Simaanishi kwamba ukiona kuna mahala wilaya inasuasua njoo unifuate. Kama unataka baada ya kufanya mabadiliko njoo niambie. Na bado kuna wilaya zinajikongoja na bado haziatendi vile inavyotaka. Wapo watu wanahitaji kufanya kazi za Allah na wako tayari na wako mlangoni. Ukiona kuna mtu ajifanya mambo mengi, shughuli nyingi, yeye shughuli za Mungu hazitaki, yeye na shughuli zake zaidi, Basi njoo tumwambie Mungu na ile aliyokuwa nayo ichukue, abakie hivi hivi, tukupe wengine. Orodha ipo chungu. Hata ukitaka muona watu wako huko, maana mimi sitembei, unaona kwenda Chamwino, unakwenda sijui Bahi, Kongwa, sijui Mpwapwa, sijui Dodoma hapa. Wewe angalia tu, huna haja ya kuwa na watu hewa. Huna haja ya kuwa na watu hewa. Baadaye watakuja kukuangusha, utaitisha kikao, wote watatoa dharura. Kumbe kuna mpango mkakati unaendelea chini wa kukufelisha, wewe hujui. Tafuta management yako mawilayani. Fulani afai, wewe njoo niambie tu, ehe, unasemaje bwana? Mimi ndakupa meno, nenda kateue. Basi mimi katika historia yangu hapa nimeteua mjini tu, tena mjini nimemteua mwenyekiti na katibu wilaya mjini, na Kondoa nimemteua mwenyekiti mmoja. Umeeleweka vizuri? Zingine zote nikawachia wao waendelee. Na hata katika mkoa wako ukiona kuna wajumbe wanasuasua, watoe. Weka wajumbe ambao unaona, lakini njoo ni shauri. Umeeleweka vizuri? Weka wajumbe ambao unaona watafanya kazi nawe vizuri. Ndugu zangu, mimi sina zaidi ya kukupongezeni na kukushukuruni sana. Mmemsikia Chief Kadhi maneno aliyoyazungumza. Hii ni semina tosha kwa kina mama. Kazungumza maneno mazuri, sio mazuri? Amekupambeni, hajakupambeni? Hamba mjamwombea dua? Haya tumwambie jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Haya mungeyapata wapi maneno kama haya? Kujua kwamba mwanamke ni chuo, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni daktari. Na insha Allah niseme kwamba kikao kimefungwa au kimefunguliwa? Ndio kimefunguliwa hivyo. Haya, kikao kimefunguliwa. Al-Fatiha.